Serikali imetoa agizo kwa wazalishaji wa bidhaa mbalimbali nchini kurasimisha bidhaa zao na kutoa onyo kwa wale ambao watakaokwenda kinyume na agizo hilo. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza kwa ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda na Biashara katika kiwanda cha Konyagi nchini TDL, ambapo imebainika kuwa asilimia 55 ya bidhaa, ambapo waziri amesema amewasikia TDL wakidai kuwa takriban asilimia 55 ya bidhaa zinazouzwa mitaani ni bandia na serikali inapoteza zaidi ya trilioni 1.2 za kodi kwa mwaka kutokana na vilevi hivyo bandia.
Nakushukuru sana. Naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri uwekezaji, viwanda na biashara. Niko na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira ambao leo tumetembelea katika kiwanda hiki cha spirit cha TBL Distillers ambao wako Chang'ombe. Tumeona uzalishaji wao wa spirit mbalimbali ikiwepo konyagi ambayo ni maarufu sana kwa muda mrefu, lakini na bidhaa nyingine. Moja ya changamoto kubwa ambayo tumesikia leo ni vinywaji bandia au spirit bandia, kwa maana ya vinywaji hivyo vikali ambavyo vinazalishwa nje ya mfumo au kwa njia ambazo sio sahihi, na vingine tumeambiwa vinaingizwa kutoka nje. Lakini sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Tume ya Ushindani FCC, kuna kazi kubwa ambayo tunaifanya kuhakikisha tunazuia vinywaji bidhaa bandia au bidhaa feki ambazo zinaingizwa au zinazalishwa ndani ya nchi. Moja, tutaendelea kufuatilia, lakini tumewaomba watupe taarifa kamili. Kwa mfano viwanda ambavyo vya ndani vinazalisha vinywaji hivyo bandia. Tunataka moja, kusaidia ushindani wa haki katika tasnia hii ya vinywaji hivi spirits. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sasa, baada ya taarifa hii, tutaomba watupe angalau hints au dodoso kwa wale ambao wanazalisha na wao wameshaiona, ili sisi kama wizara tuifanyie kazi. Lakini pili, tuwasaidie wale wazalishaji ambao sio rasmi warasimishe biashara zao ili ziweze kusaidia katika kukuza uchumi wa nchi hii, kwa sababu tumeona katika taarifa yao kwamba wale wanaozalisha nje ya utaratibu wanakwepa kodi yenye kufikia jumla ya pesa thamani ya 1.2 trilioni. Ina maana hizi ni fedha nyingi sana ambazo kama tukiziweka kwenye mfumo sahihi zitasaidia maendeleo ya nchi hii, lakini pia kutakuwa na ushindani wa haki ili na hawa ambao wanalipa kodi waweze kuona kweli kuna tija ya kuwekeza hapa Tanzania, kwamba kwanza sera zetu ni zinatabirika, lakini pili kuna utaratibu wa kusimamia na kuwasaidia wazalishaji ili wazalishe kwa tija na wachangie uchumi wa nchi. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tutahakikisha wale ambao wanazalisha nje ya utaratibu kwa maana ya kutokuwa rasmi tuwasaidie warasimishe, lakini wale ambao wataendelea kuwa na uzalishaji wa bidhaa bandia, basi sheria stahiki zitachukuliwa ikiwemo kuwakamata, lakini kuharibu na bidhaa hasa zile zinazotoka nje ya nchi ambazo zinaingizwa kwa njia za panya.